Mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Leo hii tuko na magazeti mawili, magazeti ya Mwananchi pamoja na Thecitizen. Jina langu ni Alex Malanga kukuletea kipindi hiki. Tafadhali ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Nur Shija, msanifu wa gazeti hili, yuko tayari kukupasha kile ambacho amekuandalia kwa leo.
Wapenzi wasomaji wa gazeti la Mwananchi, leo hii gazeti lenu limesheheni habari za motomoto zikiwemo habari za matokeo ya mkutano wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nini kimejiri katika mkutano huo? Basi pata gazeti lako la Mwananchi utapata habari zaidi. Vilevile kuna habari kuhusiana na matumizi ya mazishi ya marehemu Samuel Sita. Nini kimejiri katika masuala hayo? Basi pata gazeti la Mwananchi utaweza kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini kuna habari kutoka mkoani Singida ambapo wanawake wamezungumza kwamba wanataka wazae mpaka wamalize mayai tumboni. Hao ni wanawake wa sehemu gani katika mkoa wa Singida na kwa nini wamezungumza mambo hayo? Basi pata gazeti lako la Mwananchi toleo la leo ili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Katika michezo kuna habari kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania inayoendelea. Mambo yameibuka huko. Nini yameibuka katika michezo iliyochezwa jana? Basi pata gazeti lako la Mwananchi ili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Na baada ya kuangalia gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie gazeti la Thecitizen. Siriakus Buguzi, mmoja wa waandishi wa gazeti hili, anakupasha kuhusu kile ambacho wameweza kukuandalia kwa leo, japo kwa dondoo.
Gazeti la Thecitizen la Jumapili ya leo lina habari nyingi, limesheheni kama kawaida yake, na habari kubwa ambayo tunaiangalia ni pale ambapo CCM jana imenena mazito. Kuna masuala kadhaa ambayo yamezungumziwa na kiongozi wa CCM Bwana Humphrey Polepole, na katika gazeti tuna uchambuzi pale wa mambo kadhaa aliyozungumza. Lakini habari ya pili tunaangalia jiji la Dodoma linavyobadilika kuwa katika jiji la kisasa baada ya Mheshimiwa John Magufuli kutangaza rasmi kwamba sasa hivi serikali inahamia Dodoma. Kwa hiyo kuna habari maalum pale katika gazeti letu la Thecitizen. Kwa hiyo ukichukua nakala pale utajisomea kwa undani kuona hayo mabadiliko ni yepi. Katika gazeti la Thecitizen pia leo hii unajua kwamba serikali ilitangaza kujitoa katika mpango wa uwazi. Tanzania ilitangaza kwamba ule mpango wa uwazi ambao unaitwa Open Government, kwamba serikali ilijitoa. Sasa lakini kuna manispaa ya Kigoma Ujiji ambayo yenyewe itabaki katika huo mpango. Sasa inawezaje kubaki katika mpango ambao serikali kwa ujumla imejiondoa, na itafanya hivyo, itatimiza hayo malengo kwa namna gani? Gazeti la Thecitizen lina uchambuzi na linakuonyesha ni namna gani maswali yako kama utakuwa unajiuliza baada ya kupata hiyo habari, kama ulikuwa unajiuliza utayapata pale majibu yake. Lakini ndani ya gazeti la Thecitizen kuna jarida maalum la kila Jumapili inaitwa Sound Living. Kuna habari inayojaribu kuangalia maisha ya watu wanaoishi katika miji ambayo imepangwa kiholela, katika lugha ya Kimombo wanaita slums. Kwa hiyo gazeti la Thecitizen pale inakuletea uchambuzi mnono, na ukitaka kupata hii kwa undani chukua nakala yako. Kuna habari nyingine pia za michezo, kuna uchambuzi. Gazeti la Jumapili kwa inakuwa limesheheni uchambuzi sana sana. Kwa hiyo jipatie nakala yako uweze kufurahia.
Naam, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi pamoja na Thecitizen. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizi ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Asanteni na asubuhi njema.